Neno lake na kupitia mtumishi. Amen.
Amen.
Nafurahi kumwona mchungaji Mika. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tumekutana tena siku nyingine.
Amen.
Najua kabisa tumekutana tena siku nyingine, na ni siku nzuri kabisa ambayo Bwana imempendeza tena kuwa hapa katika hema ili kwenda kusikia kutoka kwake Bwana tena. Nadhani jana tulikuwepo hapa, wangapi tulikuwepo jana? Tulikuwepo jana. Nani mgeni kabisa leo na ndio mara ya kwanza ameingia katika kanisa leo? Fanya hivi. Tarajia kumsikiliza Mungu, tarajia kukutana na Mungu kwenye maisha yako kupitia mhubiri. Mungu utamsikia kupitia mhubiri anapoendelea kuhubiri. Usitarajie utakutana na mchungaji Leonard siku ya leo, kwamba tarajia kukutana na Mungu na utamwona Mungu kwenye maisha yako. Amina.
Amen.
Jioni ya leo kuna zawadi kwa ajili yako kutoka kwa Bwana. Ni wewe kuyatoa maisha yako kwake Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ni zawadi kubwa ambayo Mungu amekwisha iachilia kwa ajili yako. Hivyo wewe jitoe kwake akupe zawadi ya uzima wa milele.
Amen. Amen.
Watu wengi tunatembea tumekufa. Tunatembea. Watu wengi wanatembea ni maiti barabarani. Ulishajiuliza? Ulishajiuliza swali hili?
Amina.
Biblia inaandika wazi, inasema kwamba mtu aliyeshindwa kujizuia nafsini mwake huyo kashakufa. Kwa hivyo sio ajabu kushangaa kuna maiti nyingi zinatembea, lakini kwa sababu ziko nje ya Kristo. Ukiingia ndani ya Kristo unatembea kwamba uko katika uzima wa milele. Amen. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekufa kule mwanzo, nilikuwa nimekufa mfu. Nilikuwa sina Mungu, kama vile kwenye kitabu cha Efeso anasema zamani mlikuwa hamna Mungu. Nikajiuliza tulikuwa na nani? Tulikuwa hatuna Mungu, mlikuwa hamna Mungu, hamna tumaini. Namaanisha tulikuwa yani hata mbwa ana afadhali ana bwana wake, mbwa nyumbani amefugwa analishwa ugali, hata kuku ana bwana wake anapewa chakula, anatunzwa, anarudishwa kwenye banda. Sasa tunajua tulikuwa na nani? Tulikuwa hamna Mungu. Yaani tulikuwa kitu cha ajabu eti. Yaani kana kwamba hatuna baba wakati tunaye baba. Tulikuwa watoto ambaye tumetupwa kwa sababu ya kukataa mapenzi ya Mungu. Kama umezoea kusikiliza labda habari za chama, umezoea kusikiliza habari mbalimbali kwenye zingine zingine ambazo hazimhusu Mungu, hebu leo jaribu kusikiliza upande wa Mungu uone utatoka na nini.
Amen.
Kama umekuja kabisa unasema da, nimesikiliza sana taarabu, nimesikiliza sana singeli, nimesikiliza sana mikutano ya siasa, nimesikiliza sana vyanzo vingine vya taarifa mbalimbali. Hebu leo chagua kusikiliza kwa Bwana ili uweze kupokea kwa Bwana. Amen.
Amen.
Unajua ukiwa na nguvu na afya, wewe ni jasiri sana katika ulimwengu huu.
Amen.
Ngoja uingie kushikwa hata homa kidogo uone, ndio utaanza utasikia mtu anasema namtafuta Mungu, namtaka Mungu, namtaka Mungu. Unamtaka Mungu kati unataka kuwa uko hoi. Unataka kufa katika hali ya magonjwa ndio unamtaka Mungu. Lakini mtake Mungu leo ukiwa na nguvu. Amen. Mtake Mungu leo ukiwa na nguvu ili ajifunue kwako zaidi na zaidi. Mimi nimemtaka Mungu kabla sijaugua. Amina.
Amina.
Haleluya. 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 Kwa majina yangu naitwa mchungaji Leonard Dionizi Maliti. Leonard Dionizi Maliti. Nimezaliwa kijiji kimoja huko Mwese Mpanda. Sasa hivi ni mkoa mpya unaitwa Katavi. Nimezaliwa pembeni kabisa mwa mkoa ule wa Katavi, karibia na mbuga za Mahale huko kuelekea Kigoma. Kutoka pale kwetu kwenda Kigoma ni kama masaa 6 kwa baskeli, kwa miguu masaa 12. Kwa pikipiki naweza kwenda masaa 2 ukiwa umenyoosha vizuri. Nimezaliwa pale kutoka kwenye familia ya watoto 7, watoto 9, mimi nikawa ni wa 7 kuzaliwa pale kijijini. Na nilizaliwa kama na historia hivi ambayo mara nyingi napenda kuieleza kwa sababu maisha yangu tu yenyewe ni ushuhuda.
Na mpaka hapa tulipofika ni ushuhuda. Amina. Lakini kwa sasa nimehamisha makao, niko Morogoro, nimetokea sasa hivi nyumbani Morogoro, nachunga kanisa pale Morogoro. Nilianza pale 2016 kuchunga kanisa pale Morogoro. Kwa hiyo kuna kanisa liko pale, ukija Morogoro wewe ukiuliza tu kijiji kimoja, kata inaitwa kata ya Lukobe. Ukifika Msamvu uliza na usema nahitaji kwenda kata ya Lukobe, na ukifika Lukobe sema lile kanisa ambalo naomba sana, utapata picha yake. Waga tunaomba sana. Kuna maombi, kuna nguvu. Watu wengi wanahitaji maombi. Kama ni muombaji, omba na uombee watu sana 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 kwa juhudi, na Mungu wa mbinguni atakubariki kupitia kazi hiyo ya maombi. Kwenye maombi kuna nguvu. Kwenye maombi ndiyo kuna kila kitu, yaani ndio kama kuna silaha zote katika maombi. Maombi yana nguvu kupita kawaida. Mhubiri mmoja anaitwa Moses Kulola aliulizwa swali hili na waandishi wa habari, kwa nini miujiza ni mikubwa inatokea? Akasema kuna vitu viwili ambavyo havikusudiwa kutokea kwa nguvu ya maombi. Kilikuwa ni kitu hiki hapa. Akasema kitu cha kwanza maombi, akasema utakatifu, akarudia maombi. Wakamuuliza mbona umesema maombi mara mbili? Akasema maombi yana nguvu sana. Maombi yana nguvu, hata mimi ni shahidi kwa ajili ya maombi. Siku moja wakati wale kina Trump na yule wa Korea Kaskazini walitangaza kupiga bomu la nyuklia, mimi kwenye akili yangu niliumia sana. Ilibidi niende mlimani kwenye maombi, nikaomba sana. Baada ya kuomba sana, nililetewa wale watu wawili mbele yangu wamekaa, na nikapelekwa katika ulimwengu wa roho mpaka nikasikia lugha ya Kikorea na Kimarekani kwenye ufahamu wangu, kaingia na mdomoni mwangu kaanza kutamkwa. Na baada ya muda mfupi wa mwezi mmoja, wale watu walikakaa meza moja, wakaanza kupata kuleta amani, na tukakuta habari za amani ziliendelea na kuendelea na kuendelea. Amen. Hivyo maombi yana nguvu. Ipo siri kubwa katika maombi. Kuna nguvu kubwa isiyo ya kawaida katika maombi. Amen. Kwenye maombi kuna nguvu kubwa isiyo ya kawaida.
Amen.
Amina. Amen. Kwa hivyo nimekwisha kuambia kwamba naitwa Mchungaji Leonard Dionizi. Wale wananifuata kwenye mitandao ya kijamii, ukitaka kuingia huko, ukiingia Promova TV utanikuta kwa jina wanasema mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga. Ukienda Davista Mata, yule mganga na mchawi aliyekuwa anaumiza watu magonjwa kwa njia ya kichawi, kansa, HIV na kadhalika. Amina. Ndio mimi, sio mwingine. Kama uliona kwenye mtandao ndio mimi niko hapa leo. Kwa hivyo nitashuhudia na utaelewa ndio yule yule tulimsikia kule kwenye mitandao ya kijamii, ndio huyu huyu hapa. Amina. Ehe, leo utasikia live. Na Roho Mtakatifu ataongeza zaidi na upana zaidi, utasikia zaidi. Jana nilizungumza na leo nitaendelea kuzungumza katika section ile ile au kipengele kile kile tutaendelea nacho, na nitaendelea zaidi sana kule mbele zaidi kabisa. Nilisema katika kusikia kuna ukombozi. Katika kusikia ukombozi wetu upo katika kusikia pia. Sasa kama uko katika kusikia, upo pia katika kufahamu. Kama upo katika kufahamu, upo pia katika kutii. Kama uko katika kutii, upo pia katika kufuata maelekezo. Kama uko katika kufuata maelekezo, ukombozi wetu upo pia katika kuamini. Amina. Upo tena katika kuamini ukombozi wetu. Ukombozi wetu unakuja kwetu kwa njia ya kusikia, kwa njia ya kufahamu, kwa njia ya kutii, kwa njia ya kufuata maelekezo, kwa njia ya kuamini.
Amen.
Kusikia ni ya muhimu. Tuliona katika kitabu kile cha Marko sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema Yesu alipokwenda akawaambia wanafunzi wake kwa habari ya ule mfano kwamba hakuna kitu kinaweza kutoka nje kikamwingia mtu kikamtia unajisi. Katika ule mstari wa 14 anasema kwamba fahamuni nyote, nisikieni nyote, au fahamuni nyote, sikieni nyote na kufahamu. Akamwambia nisikieni nyote na mfahamu, msikie na kufahamu. Kule mbele ndo akaanza kutoa kile ambacho alikuwa amewaambia kwamba wanatakiwa wakisikie na wakifahamu. Akaanza kueleza. Kule mbele kabisa akasema hata nyie hamna akili. Wanafunzi wake walipoenda kwa siri nyumbani wakamuuliza, je, ule mfano ulikuwa na maana gani? Akamwambia hata nyie kweli hamna akili. Kumbe inahitaji ufahamu. Pasipokuwa na akili katika Mambo ya kimungu, hatuwezi kumiliki, hatuwezi kutawala, hatuwezi kuwa washindi katika ufalme huu wa Mungu, kushinda ufalme wa giza hatuwezi. Inahitaji watu wenye akili. Ndio maana Yesu alisema hata nyie hamna akili. Kumbe hata inahitajika tendo la ufahamu. Lakini ufahamu huu ni ufahamu wa kimungu, ufahamu wa kimbingu, sio ufahamu wa kidunia hii. Ufahamu wa dunia hii kuna watu wanao wengi, lakini bado hujawasaidia chochote. Ndio maana kuna maprofesa, ndio maana kuna watu wanaitwa na PhD, wana doctrine mbalimbali, lakini bado hawawezi kuwa watu wazuri. Mtu mzuri ni yule ambaye hata kama hajaingia darasa moja, lakini anamjua Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtumishi mmoja mwana matengenezo anaitwa Martin Luther akasema, hata kama hujui lolote, lakini nataka nikuambie, tambua neno moja tu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hata kama hujui kusoma A, E, I, O, U, lakini ujue kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo ndio jambo la msingi kwako, na Mungu ndiye analichagua hilo, analipenda. Ndio maana amewaita wengine ni vipofu, wengine hawajui kusoma kabisa, wengine hawana kitu kabisa, lakini yeye ndiye atawatoa kutoka kuwa kutokuwa na kitu na kuwapeleka kuwa na kitu. Ni yeye huyo Mungu ambaye amewaita katika uchaguzi wa kuwachagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla ya kutoka tumboni kwa mama yako. Anasema yeye alikuchagua, yeye alikwisha azimia kwamba utapata neema ya wokovu, na anakujua wewe ni kwamba utakuwa wa kwake. Hivyo ndivyo fikra unapaswa kutambua katika fikra zako kwamba mimi hata kama sikusoma, lakini nahitaji kujua kwamba Yesu ni Bwana. Tumeona watu wana elimu kubwa, lakini bado wanatenda vitu vya ajabu. Lakini yule asiyekuwa na elimu kubwa na akamwamini Kristo anatenda mambo mazuri. Haya, na huyo mwenye elimu kubwa akimwamini Kristo atafanya makubwa zaidi ya pale. Tunaona hivyo, iko faida. Kwa hivyo ipo nguvu kubwa tunayoweza kuipata katika kusikia, maana ukombozi wetu unakuja kwa kusikia. Ndio maana ukisoma katika Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17, imani chanzo chake huja kwa kusikia, na huko kusikia ni kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo tunalisikiaje? Tunalisikia kutoka kwenye kinywa cha mhubiri, maana Mungu anatumia mhubiri. Huyo mhubiri atanena yaliyo ya Mungu, hawezi kunena yaliyo ya kwake, atanena yaliyo ya Kristo, atanena ya kwamba Kristo ndiye Bwana, na pale pale ndipo panatokea muujiza. Hakuna muujiza pasipo kusikiwa Kristo, hakuna muujiza pasipotajwa jina la Yesu. Huo muujiza ukitokea ni bandia na batili, maana katika Kristo ndiyo kuna muujiza. Unahitaji kuponywa magonjwa, lazima umsikie Yesu. Kama unahitaji kuponywa, unahitaji kuokolewa, lazima usifanye swala la kumkwepa Yesu. Lazima ukubali kujiungamanisha na kumwamini Kristo ili uweze kupokea ukombozi wa maisha yako, uweze kufunguliwa, uweze kutoka sehemu moja kwenda hatua nyingine. Lazima uende katika njia hiyo. Amina. Hicho ndio kitu cha msingi ukifahamu. Jana nilisema mambo matano ya msingi sana kuyafahamu ili uweze kupokea chochote. Bila hayo huwezi kupokea. Nilisema jambo la kwanza ni kulisikia neno linavyosema, kwa sababu neno ni tamko linalotoka kwenye kinywa cha mtu, na nikasema kila upande wa giza una matamko, upande wa Mungu una matamko, na kila upande una watumishi. Upande wa Mungu una watumishi. Wewe hapo ni mtumishi leo. Mungu amekuita wewe utumike katika zamu yako. Pia hivyo hivyo amekuita wewe mtumishi uliyekaa chini. Yupo mtumishi kiongozi anayesimama mbele yako, katika kinywa chake kuna matamshi, na yale matamshi yanapokuja yanakuja yameambatana kutoka mbinguni, kwa sababu Mungu anahitaji mtu amtumie, anahitaji mtu ambaye atafikisha ujumbe, anahitaji mtu ambaye atafikisha yaliyo yake. Anamhitaji Mungu ambaye atapeleka makusudi yake au mapenzi yake. Hivyo Mungu ana mapenzi yake na shetani ana mapenzi yake. Kama shetani ana mapenzi yake, Mungu ana mapenzi yake kwa watu wake ambao wamemwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kama utakubali kwamba ukombozi wetu unaanza kwa kusikia, vivyo hivyo nguvu ya kupotea inakuja kwa kusikia.
Nguvu ya kupotea inakuja kwa kusikia. Jana nilianza kushuhudia na wala sikufika mbali, ilikuwa kwenye pointi kidogo sana. Leo nitaendelea ili uone kwamba nguvu ya kupotea nayo inakuja hivyo hivyo kwa kusikia. Kama nguvu ya ukombozi tunaipata kwa njia ya kusikia, na vile vile kuna njia ya kusikia kuenda kwenye nguvu ya kupotea. Neno ni tamko. Usizoee kutamkia watoto wako maneno magumu. Usizoee kutamka laana kwenye kinywa chako kwa ajili ya rafiki zako au watu walioko nje. Watamkie baraka ili waingie katika mlango wa neema. Ndani yako kuna neno lenye kutengeneza hukumu, maana Biblia inasema watakatifu ndio watakao hukumu ulimwengu. Ndani yako kuna neno litakaloleta hukumu kwa mtu ambaye utamtamkia hukumu. Usiwatamkie watoto wako nyie sio chochote, watamkie watoto wako nyie ni chochote. Nyie mna uwezo, wewe una akili, wewe ni tajiri, wewe ni mfalme.
Amen. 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 Amen.
Watamkie watoto wako badala ya kuwaita majina mbuzi, ng'ombe, mbwa.
Amina.
Usiwatamkie watoto wenu, watakuwa mbwa kweli, watakuwa mbuzi, watakuwa watu wa chini vile vile mtakavyowatamkia. Watamkie maneno ya kuwajenga, ya wajenge, ya waimarishe. Amen.
Amen.
Ipo nguvu ndani ya kusikia. Ukombozi wetu unakuja kwa kusikia, sio kushika, sio kuona, bali kusikia na kuona pia. Kama kuna kusikia na kuona pia, basi kuna hatua ya kutii pia. Kama kuna kusikia, basi kuna kutii, basi kuna kufahamu. Kama kuna kufahamu, kuna kufuata maelekezo. Sauti uliyoisikia kama ina maelekezo, ukiyafuata ndipo utafanikiwa. Ili uondoke kwenye makandamizo, kwenye mateso, lazima kile ulichokisikia kiingie kwenye kufahamu. Kama kimeingia kwenye kufahamu, basi kiingie kwenye kutii. Kama kimeingia kwenye kutii, basi kiingie kwenye kufuata maelekezo ya lile neno linavyosema. Maana lile neno linavyosema linaambatana na nguvu. Maana ile nguvu inaenda kuzalisha, ile nguvu inaumba, ile nguvu ni mbegu sawa na mbegu ya mahindi umepeleka shambani. Unapeleka mbegu moja, unaipanda, inazaa kwenye bua moja, imezaa hata mapacha watatu. Ndani ya yale mapacha watatu unakuta mbegu ngapi? Unaweza kukuta mbegu 500 hata 1000. Kwa nini? Kwa sababu ni mbegu inayozaa. Moja inazaa. Neno la Mungu ni mbegu iliyo hai. Kwa mujibu wa Biblia kwa Waebrania 4:12, ni neno la Mungu li hai, ni mbegu iliyo hai.
Amen.
Amina.
Amen.
Linapoingia ndani ya mtu, kama ni mgonjwa, anapoamini mimi nimeponywa, basi unapaswa kukaa katika kuamini nimeponywa. Unapoamini kwamba nimefanikiwa katika ulimwengu wa roho, kaa mkao wako. Kama umekaa nyumbani kwenye kiti, kaa ukiamini nimekwisha fanikiwa, nilipoomba nimefanikiwa sawa na neno la Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Unasema nimefanikiwa, mimi sio wa vile kama wajana, mimi sio kama yule wa juzi, bali nimekwisha fanikiwa kwa sababu neno la Mungu ni mbegu linaloniambia nami nitalikusudia neno nalo litathibitika. Biblia inasema vizuri kwamba utalikusudia neno na hilo neno litathibitika kwako. Je, unakusudia neno gani jioni ya leo? Unakusudia neno gani kwenye maisha yako? Unakusudia neno gani kwa watoto wako? Unakusudia neno gani kwenye taifa lako? Unakusudia neno gani kwenye kijiji chako? Kusudia neno litathibitika. Haijalishi unapitia jambo gumu, haijalishi wanakusema vibaya, haijalishi mazingira ulionayo, lakini je, moyoni mwako umekusudia nini? Kwenye ufahamu wako umekusudia nini? Kuna watu sasa hivi wewe wako huko nje, sasa hivi wamekusudia jioni ya leo wataenda njia panda kutengeneza madawa. Wamekusudia kwenda makaburini usiku wa leo saa 9 kutengeneza madawa. Wako wamekusudia jioni ya leo wataenda mitoni kuogesha watu madawa. Wako watu wamekusudia leo kwenda viwanja vikubwa kutengeneza madawa. Lakini wewe umechagua leo kuja madhabahuni kwenye nyumba ya Mungu ili uweze kukusudia neno liweze kutokea kwenye maisha yako. Kama umekuja madhabahuni jioni ya leo, usitarajie kumwangalia mchungaji amekakaaje, bali tarajia kukusudia neno nalo litathibitika kwenye maisha yako. Kusudia neno litathibitika kwenye maisha yako. Unakusudia neno nalo litathibitika. Amen. Litathibitika. Litathibitika kwa kuwa umelikusudia. Je, unakusudia nini? Jioni ya leo unataka kukusudia nini kitokee kwako? Neno la Mungu linasema utakusudia litatokea. Je, unakusudia nini jioni ya leo kitokee kwako? Unakusudia nini kitokee kwako? Unakusudia afya njema itatokea kwako. Unakusudia kazi nzuri itatokea kwako. Unakusudia kuona faida itatokea kwako. Unakusudia kuwa na huduma kubwa itatokea kwako. Kusudia Jioni ya leo likusudie neno, ulitamke neno ukiwa umelikusudia ili liende likatokee kwako, kwa sababu yupo Mungu ambaye ametamka likusudie neno. Maana anasema hata sasa mkuomba ili furaha yenu iwe timilifu. Jioni ya leo omba mbele za Bwana, alafu kusudia neno likatokee. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka ukusudie neno. Ni muhimu sana kutambua maneno haya. Amen. Soma katika Biblia kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Tunasema kama ile nguvu ipo katika kusikia, na nimeeleza katika Warumi kusikia, nitaeleza katika Marko 7:14 ipo nguvu ya kusikia inaleta ukombozi. Ngoja tuone katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili 5 sura ya mstari ule wa kwanza na wa kuendelea mpaka kama wa 16 la tutaona kitu pale cha msingi sana.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ile ya 5 kwanza mstari wa kwanza.
Naam, na pointi yangu hapo itakuwa ni nguvu ya utii, na utii unaleta ukombozi au uponyaji pia kwenye maisha yetu.
Neno la Mungu,
Twende.
neno la Mungu linasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Ndio. Ehe.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
Ndio. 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 Ndio.
Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule, akasema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake, akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone na kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Na Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalizani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, hapana pali mito ya Dameski si bora kuliko mji maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikwambia kutenda jambo kubwa, usingelitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu, naye nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na
Amen. Imetosha. Tuachie hapo. Amen. Pointi za msingi ziko hapo. Tunaona habari huyu Naaman, nguvu ya uponyaji wake ilikuwa ni kusikia. Umesikia maelezo mengi katika vipengele vyote hapa, mistari hii kuanzia wa kwanza mpaka huu wa 15 na kuelekea karibia na wa 16 huku. Tunaona kabisa msingi mkubwa wa ukombozi wa uponyaji wa huyu Naaman. Pamoja alikuwa na cheo kikubwa, pamoja alikuwa na nyota nyingi, lakini Naaman alihitaji kusikia. Baada ya kusikia Naaman ilimpasa tendo la utii. Naaman alitaka mjumbe, pamoja alikuwa na ukoma wake, alitaka mjumbe. Maana kinywa cha mjumbe kina nguvu. Kinywa cha mjumbe wa Mungu kina nguvu kuliko makaa ya moto. Maana kinatengeneza hukumu kwa mtu. Kinatengeneza nguvu ya kuleta suluhisho la jambo lililoko ndani ya mtu. Tunaona Naaman, yule binti aliyochukuliwa mateka na Washami, akaletwa pale nyumbani kwa Naaman, aanze kufanya pale mambo ya wasigeri, kupika sijui na kufanyaje. Yule binti tayari ndani yake kulikuwa na neno. Huyu alikuwa Mwisraeli ambaye amemjua Kristo, anamjua Yesu ni Bwana wake, na anajua Yesu anaponya. Aliona watu wakiombewa wanafunguliwa, aliona watu wakiambiwa kwa habari njema za ufalme wanaamini, wanapoziamini wanawekwa huru kutoka kwenye kila namna ya tabia zao. Alipoenda akamwambia laiti bibi, akamwambia yule mke wa Naamani, laiti yule bwana wangu angelijua, angetumaga wajumbe kule Samaria. Kule Samaria kule kuna manabii, kule kuna manabii. Neno nabii lisikupe changamoto. Nabii ni mjumbe wa Mungu. Hata wewe ni nabii wa Mungu aliyekuita ili ufikishe ujumbe uliokusudiwa mahali panakohusika kufika. Amen. Acha kupata shida na wanaofanya kazi vibaya ya huo unabii. Amina. Na tukija kuzungumzia nabii wa uongo, Tanzania anaweza asiwepo hata mmoja, lakini watenda makosa ukihesabu utakuta manabii wa uongo Tanzania wanaozungumziwa kibibilia utakuta ni wachache sana, lakini wengi wanatenda makosa ya kihuduma, kama anavyofanya mchungaji mmoja makosa kihuduma, askofu fulani mateso kihuduma, na mtume fulani makosa kihuduma, na nabii fulani makosa kihuduma. Na mtu akitega sikio, Bwana amesema kitu kipya kabisa. Sio kipya. Ukimfuatilia Mtume Paulo, nabii anayezungumza naye mtume wa uongo, utakuja kupima Tanzania, kumbe hawa ni wanafanya makosa kihuduma. Unanielewa? Mtume Paulo anayemwongelea anafanya kinyume ni yule anayempinga Kristo 100%. Hapa sisi watu wote wanamsikia Kristo Tanzania. Huyu anamkiri Kristo Tanzania. Yule anafanya makosa katika utendaji, katika ufalme, shambani mwa kazi ya Mungu. Mtume anamzungumzia Paulo katika Efeso. Walikuwa anawaambia watu huyu Mungu Artemi ndiyo Mungu. Anamwambia, anaenda kama unamkuta pale kwenye sura ya Matendo ya Mitume kama yule baba Yesu. Anakataa Sergio Paulo asisikie Kristo ndiyo Bwana. Yule ndio nabii wa uongo namba 1. Nabii wa uongo alikuwa hawezi kumkiri Yesu, bali anakanusha, anafundisha uongo. Kama alivyo nabii mmoja Tanzania anafundisha uongo.
Kwamba neema ilikwisha kuja na dhambi haipo tena. Huyo ni nabii wa uongo. Huyo anapoteza watu wengi kwa sababu ana uwezo mkubwa na ana uwezo mkubwa wa vyombo vya kimitandao, basi watu wengi wanamfuata. Walevi watakuwepo wengi, wazinzi watakuwepo wengi, kwa sababu anasema Yesu alikuja, neema ilishakuja, basi imeisha. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Basi okoka, kaa nyumbani, lala, usije katika vituo vya maombi, tuone itatokea nini kama utakuwa na nguvu za Mungu. Hamna. Huko mimi nilipita tu, siko huko, naenda huko. Naaman akasikia habari. Habari hizi zilianza kwa binti mfanyakazi. Inawezekana huko hapo unasema mimi ni mtu mdogo katika ufalme wa Mungu. Wewe sio mtu mdogo katika ufalme wa Mungu. Wewe ni mtu mkubwa na Mungu anakuona kama sijui jemedari gani wa vita katika ufalme wake. Wewe tu ambavyo unajichukulia kuwa mtu mdogo, umejishusha chini, lakini Mungu anakuona bonge la mtu mkubwa katika ufalme wake, ambaye unaweza kubadilisha Tanzania ikamwelekea Mungu. Shida ni uoga wako. Yule binti Ausigeri akatoa siri. Akatoa siri ya upande wa ufalme wanaotumikia. Unapotoa siri za nguvu ulionayo, kuambia maadui zako kwamba sisi kwetu kuna nguvu kubwa, hapo unasema Kristo ndiye Bwana na Mwokozi na ndiye Mungu. Hapo unasema Yesu ni Mungu. Usikae unasema Yesu ni mtume ni nani? Mwambie Yesu ni Mungu. Amen. Yule binti akazifikisha taarifa. Taarifa zikafika kwa bwana wake. Bwana wake akapeleka taarifa kwa mfalme. Mfalme taarifa zikamfikia. Mfalme akasema ngoja tuandike barua imwendee mfalme wa Israeli. Barua ikaenda kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akajikuta mfalme alikuwa ni mfalme tu, akajikuta hana uwezo wa kumjua Mungu, na yeye akalichukua vazi akalirarua, akatupa kule. Tupa vazi kule. Alipolitupa Elisha kule ambaye alimjua Mungu akasema, he mfalme, kwa nini kuyafanya mambo ya ajabu namna hii? Unachana nguo zako bure. Akamwambia, wewe mwambie Naamani na aje huku nimwambie yampasayo kufanya. Yawezekana unakaa kwenye dini yako hawajakwambia yakupasayo kufanya. Tangu ulizaliwa tumboni kwa mama yako unafuatana na dini ya baba yako na dini ya mama yako. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, yuko Yesu wa Nazareti jioni ya leo. Yeye amekuja kukwambia kupasayo kufanya. Yupo Yesu ambaye alikufa msalabani Kalvari. Yeye kaburi lilimtapika, mauti ilimwacha huru, naye yuko mbinguni, ndio rafiki yako, amekupatanisha na baba yako wa mbinguni. Sikiliza nikwambie, huyo wachawi wanamuogopa, huyo mapepo yanamuogopa. Kama umemwamini Kristo ni Bwana, mapepo yanatetemeka, yanacheza kwasa kwasa, mikojo inatetea, kwa sababu tuoni katika ulimwengu wa roho, mapepo nao wanatetemeka, wanapiga kwasa kwasa kwa sababu ya jina la Yesu. Usiogope kwa kuwa unaye Bwana na Mwokozi wako. Ni Yesu aliyekufa kaburini, msalabani na yuko mbinguni. Hayupo tena kaburini wala hayupo msalabani. Lakini heshimu msalaba wa Kristo, heshimu damu ya Yesu, heshimu jina la Yesu, kwa sababu ndiye mamlaka uliyopewa ya utendaji wa kazi hapa ulimwenguni. Hatukupewa bunduki.